Mtangazaji wa Clouds FM kupitia kipindi cha Ala za Roho, Diva the Boss, the Boss Lady mwenyewe. Bana rasmi amefunguka kuhusiana na mchongo wa yeye kupata mtoto. Of course unajua amekuwa akiteseka nao na nini, sasa amefunguka zaidi na jinsi gani anatamani kufanya ili aweze kupata mtoto, na anatamani mtoto wa aina gani, na mwanaume atakayezaa naye awe wa aina gani. Diva amefunguka kupitia kipindi cha Leo Tena ambao kinaruka kupitia Clouds FM na kuelezea namna ambavyo anatamani hata kupandikiza tu ili apate mtoto, lakini pia ameshare jinsi ambavyo alienda hadi kwa daktari na kutaka kupata hiyo huduma, lakini baadaye ikashindikana na akatajiwa kiasi cha pesa ambacho ni kikubwa tu ili kuweza kufanikisha huduma hiyo. Msikilize Diva akifunguka hapa.
Sawa sawa Diva, lakini pia ulikuwa una mpango wa kupandikiza, si ndio, ili kuweza kupata mtoto.
Yeah, yes, it's very true.
Sasa mi sio mtaalamu, sasa sijui kiukweli ya mambo ya kupandikiza inakuwaje na nini.
Sasa the sad part, yani that day nilikuwa naenda, nilikuwa nimekutana Shaba kule na Kitoi, naambia naenda hospital, naenda na Dahu, nakumbuka Dahu she was pregnant, eh? Muhimbili amejifungua ndio.
Ameshajifungua.
Muhimbili walinihakikishia kwamba kuna dokta alisema anaweza hiyo mirija, no mirija kuzibua mirija.
Kukupandikiza.
So ni mirija, tatizo ni mirija, nothing else.
Kwani uliambiwa mirija yako imeziba? Okay.
So nilivyofika pale akasema the problem is vifaa hawana nini. I felt really bad. So Dahu anasema mimi siondoki mpaka akupe majibu. Imagine uko na mtu ambaye she's pregnant na rafiki yake yuko pregnant and you really want to have a baby so bad, alafu doctor anakwambia vile. Pale sijalia pale, nakumbuka that day. Ni sikutaka, I never wanted her to felt bad. But deep down inside nilikuwa najisikia vibaya sana. Like niko nao, they are very happy, wanaambiwa tarehe ya kujifungua, alafu mimi naambiwa mirija, you can go abroad like Marekani, na ndio hizo milioni 15, milioni 20. So nikatoka pale nilikuwa kwenye gari, I cried like a baby. Nakumbuka siku nimpigia bosi wangu Kitoi Chaidi. Nilikuwa nalia mpaka ananiambia go back home. Nenda nyumbani kwanza. Kalale. Yani baadaye nilipokuja sasa kuelezewa mtu ambavyo utapandikiza and it's gonna work. I was like, ah, it's okay. Yeah, you never know.
Hivi na kupandikiza unapandikizwa na kama hivi wewe huyu mtu wako ambaye uko naye?
Anachukuliwa mbegu zake na zako zinaunganishwa, unapandikizwa mtoto. Kwa sababu mirija haipitishi mbegu za kusababisha mtoto aje, kwa anatumia sindano kupitishia. Kwa sababu kuzibua na kupandikiza ni same same, yani the price is just the same. Na mimi sitaki dawa zao hizo, sijui hizo dawa zao.
Okay.
Do you understand, eh?
Nakuelewa.
Sitaki. I don't want that. I've been through that. Yani, I don't want that. I prefer to go America, sijui Canada, sijui huko Turkey.
Na iliwezekana sasa kwenda Marekani.
Ipo, ni mimi mwenyewe na I'm ready. I have a doctor tayari, kila kitu is planned, lakini nikiwa tayari nitaenda.
Mm.
At the meantime, ndo hivyo, I'm not ready.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Mm.
Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia.
Mwenyezi Mungu atasaidia.
Zamani kwa nikiongea nalia hiyo story, sasa hivi I'm very cool, very calm.
Na pindi unapohitaji watoto nakuwa nakuelewa kama mwanamke.
Unakuwa na kiraro fulani hivi.
Kwa sababu kila rafiki yangu ana mtoto.
Yeah.
Yaani wote wana watoto. Mimi nikasema na mimi nataka mtoto. Yaani ndio hivyo, nisisikii kabisa nikiona kina Dazi wana watoto, na mimi nataka na mimi mtoto.
Mm. Mm.
Lakini I think hivi vitu ni mipango sana ya Mungu.
Kabisa. Na kama hivyo unavyosema yani uchaguzi wako kwenye wanaume wa Kiswahili wataki na nini.
And I want to have a cute baby, for real.
Vipi mwanamume ambaye utanani?
I want to have a cute baby. A cute baby? I want.
Na mwanamume na mwanaume mzuri kwa hiyo.
Mtoto mzuri? I want. For real. You're like a very handsome. But that guy is handsome, eh?
Ndio ulokuwa naye handsome huyo sasa hivi?
He's handsome. Baby's handsome. He's cute. He's good looking. Ah, God.
Ah.
Lakini nikwambie Diva, unaweza kuwa na handsome boy lakini kwenye utoto kuna kwa tofauti.
Wewe unaniona jamii mwenyewe?
Ah, ndio nakwambia.
Niki mix.
Anaweza kaenda kwa babu.
Anaweza akarudi mbali sana.
But asa mimi babu yangu no, mimi nimefanana na babu yangu.
Bao.
Ah.
That's the truth. Yani babu yangu is very very cute.
Yani ya okay.
Kinda look, yeah, kwa mbali babu yangu tumefanana naye.
Diva babu huyo. We babu huyo. Ah, okay.
Hata ukimwona miguu, yani kind.
Yeah, okay.
Nimesema kind, we kinda look like.
Mm.
Wow.
Naomba uelewe, we kinda look like.
Luka.
Yeah.
Waja na wajua, waja na wajua.
Hey, basi sawa.
Tutakesha kwenye mitandao.
Muziki mzuri na vijistori vya hapa na pale vinaendelea ndani ya Leo Tena. Ujanja ni kufuata thamani.